Mashallah bana, leo kwenye iftari ya Mama Ongea na Mwanae, moja kati ya watu ambao pia wameweza kufika hapa ni pamoja na ndugu yetu Lulu.
Halima.
Hapa sio tena Lulu Diva, Lulu wa basi au?
Lulu basi.
Hapa sio Lulu Diva. Okay.
Yeah.
Unaendeleaje lakini?
Naendelea vizuri.
Mfungo na nini?
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Okay, sawa. Moja kati ya watu ambao pia wamepata nafasi ya kuhudhuria leo iftari ya Mama Unaongea na Mwanao, lakini pia msanii wa Bongo Flava. Hii ina nini kwako? Inakupa picha gani?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kupata hata nafasi ya kuwepo, kuwa hai mpaka leo na kuweza kuhudhuria sehemu mahususi kama hii yenye vitu ambavyo unajua kitu kilichofanyika hapa ni kitu kikubwa, na pia ni sisi watoto wa mama tunasema kwamba tunaonyesha kwamba juhudi na jitihada anazofanya mama zinatufikia sisi kiasi kwamba cha kuweza kuwanyanyua na wenzetu. Kwa hiyo hii ni ishara nzuri na ni kitu kizuri sana kuanzia kwa Mwenyezi Mungu hata kwa watu na jamii na watu ambao tumewagusa pia kwa siku kama ya leo.
Lulu, kipindi cha nyuma kwenye mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, mara nyingi tulikuwa tunamuona Lulu mara nyingi anafitirisha watu ambao wasiojiweza. Last time nakumbuka tulikuwa Magomeni pale. Safari hii sijaona hii. Kulikoni? Kuna nini kinaendelea?
No, yani safari hii nimekuwa tu busy kidogo na kazi, na lakini sasa hivi kidogo imekuwa tofauti kwa sababu inabidi kama unafuturisha au unatoa saa zingine sio lazima kila mtu awe anafahamu. Kwa sio wote ambao nimewaambia, lakini kuna baadhi ya familia ambazo zinahitaji msaada, wapate iftari, najitahidi kutoa kwa upande wangu. Lakini yeah, siku bado zimebakia. Sisi zimebaki siku mbili hapa. Yeah.
Okay. Sawa, mwezi mtukufu wa Ramadhani wa kwanza huu hatuko na mama, si ndio eh? Mama mzazi na mama wa pili.
Wa pili. Wa pili, wa tatu.
Unatumia nafasi hii labda kipindi hiki kumwombea, kumdua kidogo na nini?
Tahajjud nyingi sana sana. Namwombea sana mamangu.
Okay.
Mungu amjalie, ampatie kauli thabiti, amjalie, ampatie kitabu chake na mkono wake wa kulia.
Okay.
Kaburi yake ikawe moja ya pepo, makabu moja uwanja wa pepo. Mwenyezi Mungu ampe kauli thabiti mamangu. Namwombea sana.
Okay.
Nimededicate mwezi huu kwa ajili yake sana. Mimi na yeye kwa pamoja, yes.
Okay. Sawa. Ume slow down sana kwenye muziki wako. Sijui kuna nini kinaendelea. Ni kwamba umeamua ku break sasa hivi au kuna vitu na keep busy?
Wewe acha unafiki wewe. Nimetoa nyimbo mimi mwezi wa 12. Huu ni mwezi wa 3, wa 4. Mwezi wa 4 tumeingia kwenye Ramadhani. Nitoe nyimbo mwezi wa Ramadhani.
Najua kuna baadhi ya wasanii mara nyingi wanatoa nyimbo back to back, labda mwezi huu na mwezi unaofuatia.
Mtaniua, nitatoa. Yes, nilitoa mtaalamu nika nimemshirikisha Nandy, nadhani hiyo ndio kwa project yangu ya mwisho.
Yeah.
Lakini nilitaka nitoe nyimbo kabla ya Ramadhani, lakini ningeshindwa kufanya promotion kwa sababu mimi mwezi wa Ramadhani hata interview sifanyi.
Okay.
Yaani ni kutoka kwenda redioni au kutoka kwenda kwenye sehemu fulani kwa ajili ya interview kufanya nini? Kwa sababu na dedicate ni mwezi ambao nakaa na familia na kwa ibada zaidi. Kwa hiyo nilikuwa nasubiri nimalize Ramadhani. Kwa mashabiki zangu wategemee vitu vizuri sana. Yes.
Lakini pia Lulu Diva tumezoea unakuwa karibu sana na Wema Sepetu, na according to Chibaba wewe ndio ulikuwa mtu ambaye ulimsaidia kuwa na Chimama.
Ndio. Ndio. Ndio.
Baadaye zikatokea story kwamba hawako pamoja.
Ndio.
Ile kwako ilikuwa inakupa ugumu kwenye kuparticipate kwa WHOZU pamoja na Wema?
Mimi unajua wale hawanisumbui kwa sababu mimi najua wanapendana sana. Kwa hiyo naamini ugomvi wowote wa wapenzi, yani wapenzi hawawezi kukaa tu wasigombane. Watu wanagombana. Mapenzi ni ile kugombana, wamenuniana, penzi likirudi limenoga, vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi kiukweli sometimes wananipa ugumu kwa sababu wote ni marafiki zangu, lakini kujigawa, nikienda kwa Wema, WHOZU anaweza kaona sasa kahamia kwa shoga wake. Nikija kwa WHOZU kahamia kwa ndugu yake. Kwa hiyo hivyo, kwa hiyo lakini inanisaidia kwa sababu sometimes inakuwa ni rahisi kuongea nao wote kwa sababu wote ninawamudu na wote ni washikaji zangu. Kwa hiyo wote inakuwa ni rahisi hata kumwambia Wema hapa hapana, WHOZU hapa hapana, ekeni vitu vikakaa sawa. Lakini wao ni watu wazima, wana maamuzi yao. Mimi Wema ikitokea akisema hataki kuendelea na WHOZU, nitamsupport shoga wangu. WHOZU akisema mtaki Wema, nitamsupport udugu wangu kwa sababu wote, kwa sababu mapenzi hawapangiwi. Mimi sijawahi kumwambia Wema mpende WHOZU, sijawahi kumwambia WHOZU mpende Wema. Waliamua wenyewe kwa akili zao timamu. Yeah.
Lakini pia siku ile mama alivyosema kuhusiana na kuja kujitambulisha nyumbani rasmi, watu wengi alipokosana na Wema WHOZU wakaanza kumwambia bora ujiheshimishe, usirudiane naye kama hajakuoa.
Kuna nafasi yoyote uliipata kuzungumza nao kama marafiki kwamba jamani, fanyeni ndoa Ramadhani hii ndugu zangu?
Hiyo imekaa kifamilia za ndani, hizo ni za ndani, siwezi kuongea sana.
Okay, sawa.
Yeah.
Za ndani zingine hizi. Kwanza hongera for new couple in town, Lulu Diva na D Voice. Hongera bwana. Mbona mahusiano umeyaficha ficha sana Lulu Diva na D Voice?
Hapana, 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 hapana. Hamna kitu kama hicho.
Okay.
Yeah.
Hakuna kitu kama hicho, unamaanisha nini? Yani tujielewa. D Voice ni nani yako kwako?
Ni msanii mwenzangu?
Okay.
Yeah.
Hamjawahi kudate.
Hapana.
Mwezi mtukufu.
Yeah.
Akija kitu chochote.
Hamna.
Kwenye simu yako unamsave nani?
Na si ni yeye jina lake analoitwa.
D Voice.
Yeah.
Kweli?
Yeah.
Mbona si siku mnashoot hata nyimbo ya UWT alikuwepo location.
Sasa mimi sijui. Yaani kwa mtu akiwepo tu mahali ni mimi. Alafu wewe acha kuniingiza kwenye vitu ambavyo havipo. Jamani, nadhani nimemaliza.
Unamkataa D Voice mbele ya hizi kamera.
Nadhani tumemaliza eh?
Eh? Unamkataa D Voice kweli jamani.
Asanteni sana
Hongera lakini mnaendana yule mrefu, yule mrefu, we mrefu.
kwa kuja hapa kwenye Mama Ongea na Mwanao. Wewe naye, wewe naye, wewe, wewe, wewe.
Eh?